Karibuni wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku, tariki 14 ya mwezi wa Januari mwaka 2026, tunakuja kuwapasha habari ya kwamba maafa inazihirika katika tarafa la Uvira baada ya gari mbili kupigwa na jeshi la serikali pamoja na hawa wa vijana wazalendo leo, alafu wameripua. Hali sio kuwa mzuri kabisa na inasababisha hata wa askari wa M23 kupoteza ufahamu au kuchanganikiwa. Na waliopigwa leo na kukufa kulikuwa maofficiers wa M23 pamoja na afisa ya Corneille Nangaa na duru kabisa zilizo pembeni, sababu baada ya hiyo bombe kulipuka wakati walianza toa mamaiti na aliyesimamia hiyo réunion au huyo mkutano ilikuwa ni kiongozi au kamanda anayetazama renseignement pamoja na adjoint wake walikuwa humo ndani na watu mbalimbali ambao walihudhuria huo mkutano na kijana wetu aliyekuwa karibu kabisa wakati wako wanatoa mamaiti, inaonekana ya kwamba yule kiongozi wa renseignement hakuonekana kwamba ameumia, lakini maiti yake kabisa ilionekana wazi na yule aliyekuwa karibu yake, na wengi sana maofisi hawako kwa sasa, wamepoteza maisha, na hiyo inaleta hawa wandugu wachanganikiwe, kwa sababu wanajiuliza wafanye nini. Wacha tuwaeleze ukweli. Tarafa la Uvira mzima kunazingirwa na vyombo vinavyochunguza kila mouvement ya hawa wa M23, hasa zaidi maofficiers wao. Yaani mouvement yote ambao wale waofficiers wako wana wakitoka hivi wakikusanyika wawili au watatu, hizo appareils ziko zina détecter fasi wako na nini wanafanya. Alafu tunawajulisha hivyo kwamba wakaaji wa Uvira, munapoona wanajeshi maofisi hawa wanakuja, muwe munakuwa distance ya kukuwa hata 20 à 30 mètres, hata 50 mètres, sababu ni afadhali uumie pahali ukufe, sababu unaweza penda unaenda hospitalini alafu unaweza pona. Ukiona tu baofficiers ya Banyarwanda, hawa Watusi wakiwasogelea, wako wanazungumza kumabar, kumabwat, fasi yote, unapowaona wanaingia, jitahidi kutoka, sababu tuliwaarifu mbele ya kwamba système sasa ya vita ni opération chirurgicale. Nilisemaka ile sasa ni karibu wiki moja na nusu, yaani wame